So who do you want to represent you? Mnataka nani?
Four. Tuko hapa wanne.
Fanya hivi. Four. Four wako wapi?
We are four.
Ingieni ndani hii. Haya, tosha, hao wametosha.
Tusikize.
Mwalimu Rotich.
No goons, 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 no goons. Hivyo hivyo. We want justice.
Kama police station ni Arama.
Kama hii station ya Arama
ingine ijengwe ya kusaidia wananchi.
We are tired of goons in Kaptembwo Station from the police station.
No goons. No goons. No goons. No goons. No goons. No goons. No goons.
This is the police station in
Iko riziki yetu.
Tunataka Waingo.
Ako ndani ya Waingo.
Tuwapee nafasi wamesikia watu wetu tunaongelesha.
Nataka Waingo kujua kwa wapi.
Songe nyuma. Songe nyuma. Tunataka bwana OCS.
Waheshimiwa waingie.
Tuongee na yeye.
Sisi si wakuja. Waheshimiwa waingie.
Yeye ndio tunataka atupee maswali yenye tuko nayo.
And we want media coverage. We want media coverage.
Mtu hawezi kuwa arrested na anaachiliwa kwa hii station na ni mhalifu.
Station ni yao.
Tunataka tujue kama hii station ni ya kiongozi Mheshimiwa Arama, tujue tujengewe ingine.
Wakitulazimisha tutawashughulikia. Hatupendi fujo. Sasa ni atuumize.
Sisi tunakuja in peace, hatupendi fujo.
Tunataka kuona Waingo.
Imekuwa ni Arama tuotaka
Kama hapa ni kwa Arama tujue leo.
Order. Haya. Order. Order.
Tunataka wachache. Wachache ndio
Acha tusonge huko wengine.
Sisi wengine tusonge nyuma.
Waheshimiwa waingie.
Tuongee na yeye.
Sisi si wakuja. Waheshimiwa waingie.
Yeye ndio tunataka atupee maswali yenye tuko nayo.
And we want media coverage. We want media coverage.
Mtu hawezi kuwa arrested na anaachiliwa kwa hii station na ni mhalifu.
Station ni yao.
Tunataka tujue kama hii station ni ya kiongozi Mheshimiwa Arama, tujue tujengewe ingine.
Wakitulazimisha tutawashughulikia. Hatupendi fujo. Sasa ni atuumize.
Sisi tunakuja in peace, hatupendi fujo.
Tunataka kuona Waingo.
Imekuwa ni Arama tuotaka
Kama hapa ni kwa Arama tujue leo.
Order. Haya. Order. Order.
Tunataka wachache. Wachache ndio wataongea.
Acha tusonge huko wengine.
Sisi wengine tusonge nyuma.
Waheshimiwa waingie.
Tuongee na yeye.
Waheshimiwa waingie.
Yeye ndio tunataka atupee maswali yenye tuko nayo.
Tumeleta malalamishi yetu.
Station imekuwa
Nani bunduki?
Hatuogopi kukufa.
Haya, tulieni, mkubwa ametusikiza.
Piga risasi tuue.
Anapigia Arama, anataka order from above. Anapigia Arama.
Nataka Arama apate orders kutoka kwa Arama.
We want justice. Sisi.
Tuko station. Tuko station.
Ingieni ndani hii. Haya, tosha, hao wametosha.
Tusikize.
Mwalimu Rotich. Kuna mwenye alivamiwa kwa biashara yake yule. Alipigwa. Mtu wa biashara. Peke yake. Rotich.
Nani?
Huyo ndiye aliuliwa jana huyo. Rotich.
Mwalimu,
Huyo ndiye aliuliwa jioni sasa huyo. Huyo complainer. Haya sawa. Sawa sasa. Kwa hiyo ingia peke yako. Haya. Haya. Haya.
Wacha huyu aingie. Acha tu huyu peke yake, huyu ni mheshimiwa basi.
Nataka waingie leo.
Haya, wengine toka twende. Tumeweka game yetu.
Mpaka itwe.
Town West is becoming worse. We are not going to tolerate nonsense in Nakuru Town West. Kwa sababu mambo ambayo imekuwa Nakuru Town West imekuwa ni ya uhalifu. Hatuwezi ongozwa na uhalifu in Nakuru Town West. Kuna police station yenye hatujui kama ni police station ama mahali wanahusikiana na Arama.
Police station hapo kando.
Lakini ile kitu tunaona Nakuru Town West, we are not going to tolerate.
Ongea mzee. Tell them.
Mmoja anahangaisha.
Anahangaisha mpaka akifikishwa hata kwa
Anasema akishikwa hapa Arama
anaachilia.
Wacha tuone leo kama atamtoa.
Wanasemanga bonga na bro, waingo hataki kubonga na sisi.
Hata sasa
Wanasema bonga na bro, hataki kubonga na sisi.
Bonga na
Mpaka anapiga mababa zetu.
Ni lazima msimame kidete.
Arama must go. Arama must go. Miaka imefika, tamu tatu zimekutosha. We mwenyewe ulisema tunakulazimishia. Na hatuoni something tangible that tunapea watu wa Nakuru West constituency. You are empowering only thugs. Unaona? You are not bringing redevelopment kwa watu wa Kaptembwa. Tumechoka na wewe kuempower thugs. Sasa tunataka MP mwenye atakayeingia Nakuru West constituency aangalie maslahi ya watu wa Nakuru West constituency. Si mwenye anaempower thugs peke yake.
Kweli kweli.
Ni hayo tu. Arama tamu tatu zimetosha.
Na kama anafuga
Anafuga wezi.
Anafunga Sisi tumechoka.
Tumechoka.
Asifuge Mtu
Sisi ndo tunapiga kura. Arama must go. Arama must go.
Akishikwa akiletwa hapa.
Kila siku tunamwambia bonge na BNB, hataki kusikia.
Mapanga.
Bonga na BNB, bonga na bro. Hataki kusikia.
Bonga na watu vizuri, bonga na raia mzuri.
Vijana na
Akitoa hiyo panga, hata sisi tunajua kutoa panga.
Kwa majina naitwa Robinas Makana, alias Jembe Mpya, incoming member of parliament Nakuru Town West. Tumekuja hapa leo hii asubuhi kucondemn kitendo ambacho kimetendeka cha unyama hivi majuzi. Tumeona ya kwamba kijana mmoja amepigwa na vijana wanajiita goons ambao wanajulikana, wameonyeshwa kwa clip na amesha report kwa station, na hatujajua kwa nini hatua haijachukuliwa mpaka wakati huu, kwa sababu in that video clip it shows clearly the assault, it identifies the attackers, it also shows the victim, means that on its own it can stand as a case. Kwa hivyo sisi tunauliza if Kaptembwo Police Station imeshindwa kuchukua hatua, tunauliza county commander, tunauliza CCIO, tunauliza RPC waingilie kati, kwa sababu ni kama hii station imetekwa nyara. Vijana hao wanajiidentify ni kama vijana wa Arama, na sisi hatutaongozwa na siasa, haitafanywa na iwe ni siasa ya hooliganism. Lazima sisi tusimame kidete, tukabiliane na haya, na kama polisi hawatachukua hatua, na because tunajua sisi ni watu wenye tunaheshimu sheria, hatutaki kuchukua sheria mikononi mwetu, lakini itatubidi. Kwa hivyo Tunauliza serikali iingilie kati. Hata jana usiku hao vijana walikuwa hapa, vijana 50. Kwa hivyo sisi tunaelekea kwa police station kuuliza ni nini kimeendelea, kama ni nini wamepanga kutenda, kama hao vijana wamekuwa arrested and arraigned in court. If it can't happen, we shall seek and understand and mobilize our people to do what is supposed to be done.
Aya, Kaptembwa power! Kaptembwa power! Kaptembwa power! Kama sisi viongozi wa vijana tunasema hivi, Kaptembwa ni ya kila mtu. Mtu afanye biashara bila kudhulumiwa. Mtu aweze kupewa nafasi yake acheze siasa yake. So sasa wakati huu tunataka kutoka, tunaambia ya kwamba mtu yoyote anajaribu kuleta shida tutakabiliana na yeye. Otherwise tunawashukuru, tusimame na wengine wenye wako hapa. Huyo kijana ako anaitwa Waingo, asijaribu kutishia watu wa Kaptembwa. Hata kama anasimama MCA akiwa nyuma ya Arama, akuja ang'ang'ane na sisi wenye tumejitokeza, ongea sira. Awache kujifanya goons. Sisi Kaptembwa si ya goons. Kaptembwa ni wafanyabiashara, Kaptembwa iko na kabila zote, tunataka sisi wote tuungane. Kwa hivyo nawashukuru, tuende pamoja, tuweze kupatiana. Tumeongeza, asante sana viongozi Makana, kuna viongozi wamekuja hapa. Unaitwa nani? Shadrack Ochieng, kuna Kering, kuna Anyona, kuna wengine, kila mtu hapa mpaka akina kuja hapa. Hao viongozi wote wa vijana tunakemea hiyo jambo. Tushirikane alafu tusaidiane. Mungu awabariki.
Anyona, wait. Wa mwisho. Wa mwisho, wa mwisho.
Watu wa Kaptembwa, kwanza pole. Pole kwa yale mnayopitia. Sana sana vijana wetu, pole sana. Kwa sababu watu wako pamoja kupigana na wrong administration. Tunafikiria kwamba tunataka kushika vitambulisho, vijana waongozwe kushika vitambulisho, wapate kura ili wasaidie nchi, ili tupate uongozi mwema. Hatujakuwa na wakati mmoja tu wa kukubali kwamba vijana wanataka kudhulumiwa na kupigwa within ourselves. Today tunataka kusema kwamba ikiwa administration ni kutaka kudhalilisha raia na kutaka kuleta chaos, we must stand firm. Tusikizane, we must stand firm. And to stand firm is to say no to impunity, no to wrong administration, no to killings. Watu hawawezi dhulumiwa kila wakati. Mnataka kudhalilisha vijana waonekane wote ni wabaya, na tayari kuna watu wachache wanalipwa kufanya hivyo. Vijana wetu si wakora vile wanachukuliwa, lakini wachache ambao wanalipwa ili kufanya haya mambo. Tutasimama tukisema no, tutasema no, tutasema no.
Gen Z power, vijana power. My name is Kevin Asman, mimi ndio youth chairman wa Nakuru Town West. Jana kuna some few individual ni attack. Reason being hawataki ni support ugulsi mwenye wanafanya na uterrorist yenye wanafanyia wananchi wa Nakuru Town West. Mimi kama kiongozi wa vijana nina condemn watu kupigwa kwa sababu ya siasa. Let us not fight because of politics. Tusimame kama wananchi wa Kaptembwa na Nakuru Town West kwa ujumla. Vijana tukue kitu kimoja, kwa sababu tunaamini sisi vijana tukishikana tuko na nguvu na uwezo ya kubadilisha siasa ya Nakuru Town West. But if we start fighting one another because of politics, siasa ni kitu inapita, lakini sisi tutabaki hapa tukiwa mandugu, tutafanya shughuli zetu kama kawaida. Wananchi tusimame kidede, tusikubali mtu yote kudhulumiwa just because of politics. Tukataa hiyo goons yenye inaendelea na uterrorist ambayo inaendelea because of some few individual, kwa sababu ya interest kidogo yenye wako nayo. They are fighting because of hii mambo inaitwa handouts. Let's not because of handouts. Mimi nilichaguliwa kama kiongozi wa vijana in one agenda. Leadership that connect us into opportunity. Sio leadership yenye nafanya mpaka watu wengine wanadhulumiwa just because of politics. Tusimame tukue kitu kimoja ili tuweze kutengeneza constituency yetu ya Nakuru Town West. Ninaomba amani wakati tunaelekea wakati wa siasa. Tupige siasa ya amani na sisi wote ni watu wa Nakuru Town West na watu, kila mtu aheshimiwe. Asanteni sana.
Orlando, pea Orlando.
Mjambo wananchi, mjambo. Mimi kwa majina naitwa Fred Orando, ni mkaaji wa hii eneo ya Kaptembwa Area hii ya Menyasiako. Kuna vitendo tuliona jana na tumependekeza tukuje peupe kulaani vitendo kama hizo area hii yetu. Na sisi kama wakaaji wa hapa hatutakubali kukandamishwa mchana peupe. Imefika wakati ambao tumekuwa na makundi imechigawa ili kukandamisha mtu akisema tunaenda pande hii, huyo mtu hatakiwi kusema ile iliyo moyoni mwake. Sisi tuko katika ile taifa ambao tunajua freedom. Kila mtu ako na freedom of speech. Kila mtu ako na mahali penye yeye mwenyewe ana feel like I should stay here, I should do such a business, si kukuwa intimidated. Ile mambo tuliona jana tumeyalaani, na kama mambo kama hiyo itaendelea, ndio maana mimi ningesema hivi, tungeenda kwa OCS tumuombe ilani, kama ameshindwa kufanya mambo yake ya security, atuachie hiyo maneno, sisi tuweze kusafisha hii mtaa, kwa sababu tunawajua hao watu moja kwa moja. Atubee tu wiki moja ili sisi wenyewe tuchukue hatua mikononi mwetu tuweze kusafisha hii area. Hiyo mambo isipobadilika na sipowaacha saa hii, hao tutawaendea na tutakabiliana na wao vilivyo. Kwa hivyo asante sana wananchi wa kusimama na sisi, na tuendelee kusimama kitu kimoja mpaka ile siku tutasafisha hii town sisi wote. Asanteni sana na mbarikiwe.
Kwa majina naitwa Eric Munyanja. Ilikuwa tarehe 30 nikaenda kuchukua huduma kwa ofisi ya CDF, barua ya chief.
Uanzie kusema wale watu walikuterrorize. Majina yao ndio tunataka tu.
Ndio
Wataje wote.
Sawa. Kwa majina naitwa Eric Munyanja. Niliatakiwa na majambazi wa Arama. Wakaniambia niinue pana juu nisema hakuna mwanaume amesariwa atakayetoa Arama, mpaka Arama peke yake atoke kwa uongozi. Hawa vijana ninawajua na hata niko na clip sile ambao walinipiga. Mimi nimeenda mpaka station nikaripoti, OCS akaniambia nichukue P3. Nikishachukua P3 nimpatie hao watu wakuwa arrested. Nikapeleka P3 nikajaza kila kitu, kwenda kwa OCS. Ananiambia nipeane masaidi. Na usaidi wangu iko kwa, niko na makrib. Wakaniambia enda kwa Officer Rangat. Nikienda pale wananiambia enda kwa officer fulani. Wasaidi walikuja kuandika statement wakafukuzwa. Hawakuwa hapo. Ile kitu mimi nataka kusema kama Eric Munyanja, nimeumia. Mguu yangu hata ukiangalia walifunja mguu. Walinipiga, wakaniumiza. Niko na familia ambao wananitegemea. Sasa siwezi enda kazi. So ninaomba nipate haki yangu. Mimi ni mkaaji wa Nakuru West. Na hao waliniambia nihame Nakuru. Nataka kuwaambia wananchi hapa sio Nakuru, niko Kenya. Na hakuna Kenya ingine, Kenya ni yangu. So hiyo kitendo ambayo ilifanyikia ni kitendo ya aibu. So naomba serikali wanisaidie nipate haki yangu. Thank you.
Wewe sasa tutafanya ka press hapa. Gari hapo umeweka
Siendi huko mimi. Momanyi anatuita. Hebu ngoja, kuna kazi nyingine. Ambia nani akusort.
Nani anatuita?
Momanyi.
Eh?
Momanyi. Ule mama. Naitunga pia na nicall. Kuna story Mwareki. Halo, wanatoa do. Hey. Yes. Ninakuja upande hiyo, nimeambiwa hapo Mwareki.